Vita kati ya Urusi na Ukraini ipo katika mwaka wake wa tatu sasa. Taarifa kutoka mstari wa mbele siku ya hii leo zinabainisha kuwa vikosi vya jeshi la Urusi vimefanya mashambulizi ya makombora katika mkoa wa Kharkiv, ambapo inaelezwa kuwa takribani maeneo matano katika mkoa huo yalilengwa na mashambulizi hayo ya vikosi vya jeshi la Urusi. Taarifa hizo za mashambulizi hayo zinakuja katika kipindi ambapo kumekuwa na maandalizi kwa mataifa ya Magharibi kuelekea katika mkutano ule ambao unatazamiwa kufanyika huko nchini Italia utakaokutanisha viongozi wa G7 na ule utakaofanyika huko nchini Switzerland. Wakati hayo yakiripotiwa, upande wa Ukraine wenyewe umetoa taarifa ukieleza kuwa umefanyikiwa kudhibiti mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi, huku mamlaka yakieleza kuwa kuna idadi ya watu ambao wamejeruhiwa. Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky yeye amevipongeza vikosi vya jeshi lake la anga kutokana na hatua vilivyochukua katika kukabiliana na mashambulizi ya jeshi la Urusi na kueleza kuwa hayo ni mafanikio makubwa kwa upande wa taifa lake. Amerudia kutoa wito kwa mataifa ya Magharibi kutoa zana zaidi kwa jeshi la taifa la Ukraine ili kuweza kuendeleza mapambano dhidi ya vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Kwa upande mwingine, taarifa zilizomnukuu moja kati ya makamanda wa jeshi la taifa la Ukraine ambaye ametoa mwenendo wa hali ilivyo katika mstari wa mbele zimebainisha kuwa katika eneo la Kharkiv mapigano makali yameripotiwa katika eneo la Vovchansk pamoja na Taike, lakini katika uelekeo wa Kupiansk imeelezwa kuwa vikosi vya jeshi la Urusi vimefanya mashambulizi mara 5, na mashambulizi hayo inaelezwa kuwa baadhi yake yamelenga katika maeneo ya Petropavlivka pamoja na Pishane, na mapigano yangali yakiendelea katika eneo hilo. Katika uelekeo wa Siversk inaelezwa kuwa mapigano makali yanaendelea kushuhudiwa, ambapo huko maeneo yanayoripotiwa mapigano makali ni pamoja na eneo la Spin pamoja na Lozdolvika. Huko inaelezwa kuwa wanajeshi wa taifa la Urusi na Ukraini wanakabiliana vilivyo. Eneo lingine ambalo taarifa zake zimepatikana ni eneo la Kramatorsk, ambapo inaelezwa kuwa kuna mashambulizi takribani 6 yameripotiwa katika eneo hilo na mapigano yangali yakiendelea pia katika upande huo. Kwingineko ni katika eneo la Prokoviski. Huko inaripotiwa vikosi vya jeshi la Urusi vimefanyikiwa kusonga mbele katika maeneo ya Novoreskandrvika, Novoservika Pelsha pamoja na Kalvon, ambapo huko inaripotiwa kuwa kulikuwa na uvamizi katika takribani mashambulizi 7 ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Kimsingi, wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi inaripotiwa kuwa wameendelea kujiimarisha kusonga katika mstari wa mbele, lakini taarifa zinabainisha kuwa wanajeshi pia wameendelea kukabiliana nao ipasavyo ili kuendeleza ulinzi katika eneo hilo. Haya ni kwa mujibu wa taarifa kutoka katika moja kati ya makamanda wa jeshi katika taifa la Ukraine.